Sema katika jina la Yesu. Inua sauti yako zaidi hapo, sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Siku nyingine tena Bwana, nataka nikutane na wewe. Siku nyingine tena Bwana, natamani msaada wako katika jina la Yesu. Najua tuko wengi hapa, lakini mimi nimekuja nikusikie Bwana, nimekuja niuguse pindo la vazi lako Bwana, nipate kupona, nipate kuinuka, nipate kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu, kwenye elimu yangu, kwenye huduma yangu, kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, ninasogea kwako Baba yangu, Baba yangu, ninaomba unihurumie, ninaomba uniguse kwa mkono wako ulio hodari, nipate Bwana hatua mpya ya kimaisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kila kizuizi kilichokuwa kinanizuia nisipige hatua, nisisonge mbele, nisiinuke katika jina la Yesu. Roho zote za giza zilizokuwa zinanikandamiza kwenye elimu yangu, kwenye uchumi wa familia yangu, kwenye afya, kwenye huduma yangu, Bwana, jioni ya leo ninapiga kwa jina la Yesu, ninakemea hiyo roho, hizo nafsi zote za kuzimu kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya kufeli, kuanzia leo toka, niachie, toka, achia ndugu zangu, achia familia yangu, achia maisha yangu, kila roho ya magonjwa, kila roho ya mauti, mauti ya maono, mauti ya elimu, kwa damu ya Yesu, mauti kwenye lango la uchumi, jioni ya leo ninakukemea ewe shetani, enyi mapepo, enyi majini, kuanzia sasa kila kifungo, kila mauti, achia, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, hebu ongeza bidii kwenye kuomba kwa dakika chache. Rapashakataya rapapapa ikandarabasiki. Ndio, omba kwa Bwana, tuma ya maombi mpaka kwenye familia, tuma ya maombi mpaka kwenye masomo yako, yatume ya maombi, yatume ya maombi, yatume ya maombi, yatume ya maombi, by fire, by fire, by fire. Waliozuiliwa mahali ninawaombea jioni ya leo, waliokuzuilia chini, waliokuzuilia level moja ya kimaisha, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, rikikiriaka rapapa. Pray, pray, pray. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Hiyo ngome ikuachie, kila mlima uliosimama mbele ya maisha yako, kwa damu ya Yesu ninaukemea, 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 ninaukemea Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kila wingu la giza linaondoka, wingu la Roho wa Bwana linashuka kwako kukutetea, kukupigania, kukutetea, ndio, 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 kukutetea na kukuvusha, oh, kukuvusha mahali, kukuvusha mahali, kukuvusha mahali, mahali ambapo watu wamesema hautovuka, watu walifikiria kwamba hautovuka. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, bado, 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 bado nasikia kuna mtu hajavuka, kuna mtu hajapokea muujiza wake. Ndio, ndio, ni wewe hapo, ni wewe hapo, ni wewe hapo, ni wewe hapo. Pokea, pokea tena, pokea, pokea hiyo neema, pokea, pokea kwenye mipango yako, pokea, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. In Jesus name. Inua tena mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu ninakuinua tena kwa sababu umetenda kwangu na kwa familia yangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeondoa kila roho ya giza, maana maandiko yanasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Katika jina la Yesu ninaomba niwe nuru kwenye familia yangu, ninaomba niwe nuru ndani ya taifa hili la Tanzania, ndani ya Afrika, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila roho, kila kamba iliyokuwa inanifunga nisisonge mbele, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mengi, haleluya. Ni wa thamani, Yesu wa thamani, ni wa thamani zaidi ya vyote. Kuwa na wewe, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, ni wa thamani zaidi. Sema kuwa na wewe, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Ni wa thamani, Yesu ni wa thamani Bwana, ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, ni wa thamani kuwa na wewe, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, wa thamani zaidi ya kuwa na wewe, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Ni wa thamani, Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati wako, tunaomba utufundishe, tunaomba utuelekeze kwa lugha rahisi tuweze kuelewa katika jina la Yesu. Kuna watoto wako mahali hapo wana mahitaji yao mbalimbali, na Biblia inasema ulituma neno lituokoe na kututoa kwenye maangamizo yote. Naomba Bwana aliye hai kwenye neno la siku ya leo wakapate kuvuka, wakapate kuimarika, wakapate kupiga hatua moja zaidi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tunapungua ili wewe uongezeke katika jina la Yesu na kwa damu ya msalaba tumeomba na kuamini, amen. Pe Yesu makofi basi. Kama nimechoka sana. Haleluya. Wageukie watu wawili watatu, waambie karibu tena nyumbani mwa Bwana. Waambie umependeza kuliko wote. Mwambie umependeza kuliko wote. Haleluya. Haleluya. Mwambie uko tayari kupokea. Mwambie uko tayari kupokea. Amen. Basi upate nafasi ukae katika uwepo wa Bwana, na Mungu akubariki sana kwa kufika kwenye neno na kwenye Kipindi hiki cha maombi tunaendelea na semina yetu inayosema Victory over Sin, ushindi dhidi ya dhambi. Na nilikwambia somo hili baada ya kupata kichwa hiki nilipata malengo manne ama objective nne za kusimamia na kushughulikia ili tuweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na jana nilikufundisha kipengele cha kwanza na cha pili. Naomba niende kwenye kipengele cha tatu. Kama haukuwepo, omba tu notes kwa watu wengine, wala hautokuwa umekosea wala sio dhambi. Wangapi wako tayari kwa ajili ya kipengele cha leo? Uko tayari eh? Nikwambie tu jambo la uhakika, Yesu anakusudi na wewe. Yesu anakusudi na wewe. Sema amen. Sema amen. Kwa nini nakuambia hivi? Jana ndo nilipata mzigo mkubwa wa kukuombea na kuombea huduma hii. Huwa mimi ninasema jana yangu isifanane na leo yangu. Hiyo ndio principle namba moja ambayo huwa mimi napenda kufuata, kwamba jinsi nilivyo jana sitaki niwe hivyo hivyo siku ya leo. Maandiko yanasema fanya upya kila wakati. Ndio maana Biblia inasema hatuangamii kwa kuwa rehema zake ni mpya kila asubuhi. Rehema za Mungu zikiwa mpya kila asubuhi kwenye maisha yako, tamani uvae ule upya ukusaidie, walau sio kwenye maeneo yote, ule upya ukusaidie kwenye eneo tu moja, kwenye eneo tu moja. Katika kuombea semina hii nikawa naombea kipengele cha tatu kwamba naenda kufundisha nini kwenye madhara ya dhambi. Mtu mmoja akaja kwenye maono wakati nimelala, akaniambia point namba moja utakao wafundisha, hata kama ukiacha pointi zote, moja ya dhara ama moja ya impact ya dhambi. Akaniambia kwa jinsi ya Kiingereza, generational curses and iniquities. Generational curses and iniquities, laana za uzao na maovu ya vizazi. Moja ya kitu ambacho Roho Mtakatifu amenisisitiza nikupe, hata kama nikiacha pointi hizi zingine zote, lakini namuomba Mungu, sitaki nigombane na Roho Mtakatifu, nifundishe kikamilifu pointi hii ambayo umenipa, na hiyo neema ambayo ilitokea ikanipa pointi hii ikawe pamoja na sisi tunapoenda kujifunza katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Maombolezo sura ya 5, sura ya 5 mstari ule wa 6 na wa 7. Maombolezo ile sura ya 5, Maombolezo ya Yeremia sura ile ya 5 mstari ule wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema tumewapa hao wa Misri mkono na Washuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Tumewapa hao wa Misri mkono na Washuri nao ili tushibe. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Moja ya dhara ambayo huwa linatokea baada ya mtu kuanguka dhambini iko hivi: ukitenda dhambi, sio kama ni wewe tu peke yako ndiye ambaye unaathirika na hiyo dhambi. Ukitenda ubaya, ule ubaya huwa hauendi kwa mtu mmoja, huwa unaenda mpaka kwenye vizazi, mpaka kwa mtoto, mpaka kwa mjukuu, mpaka kwa vitukuu, mpaka vilembe na vilembekwezi, sijui ni vilembekwezi sijui. Huwa ile dhambi haiondoki kwenye generation. Yeremia anachojaribu kusema kwenye ule mlango wa 5 mstari wa 6 anasema tumewapa Wamisri mkono na hao Washuri ili tushibe chakula. Alafu jambo la ajabu wanasema kwenye ule mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, lakini sisi tumechukua maovu yao. Wao walitenda dhambi, lakini ilipokuja sehemu ya sisi haikuwa dhambi tena, ilikuwa ni nini? Uovu. Kwa hiyo uovu ni matokeo ya dhambi. Uovu ni matokeo ya dhambi. Na ametangulia kusema tumewapa Wamisri mkono na Washuri nao tupate chakula cha kutushibisha. Alafu kwa nini aseme mstari wa 7 baba zetu walitenda dhambi hata wako? Anachojaribu kutuambia Have given our hand to Egyptian and the Assyrian to have food as a pledge of fidelity, to have food to satisfy our hunger. Kuna kitu Biblia ya Kiswahili hakijaweka. Biblia ya Kiingereza imejaribu kusema kumbe walipokuwa wanawapa mkono, waliwapa mkono kama kitendo cha kiapo, kitendo cha kuapiana wapate chakula. Kilichowafanya wawape mikono tena kwa kiapo ni nini? Dhambi zilizotendwa na baba zao na mama zao. Kuna watu wengi ambao wanalia njaa leo, sio kwa sababu hawapambani, no, kwa sababu ya maovu ya baba zao. Walitenda uovu kwenye uchumi kiasi kwamba uchumi umewakataa watoto. Kuna watu leo wamekosa fursa mbalimbali za kimaisha, sio kwa sababu hawapambani, no, wanapambana, lakini maovu ya baba zao zimewafanya milango yao ya fursa imefungwa na adui. Kuna watu leo hawana majina kwenye taifa hili la Tanzania, lakini ni wasomi wakubwa, wamevumbua mambo makubwa, hawana majina kwa sababu ya uovu wa baba zao na mama zao. Uovu ni kama kifungo cha mlango wa baraka. Uovu unapokuwa mahali, usitegemee baraka ziwepo. Uovu unapoonekana kwenye familia, usitegemee baraka za Mungu zipite kwenye hiyo familia. Mahali popote ambapo uovu uliwahi kusimama, Mungu hakuwahi kusimama. Kuna watu ambao wamepata majina makubwa kwa sababu ya mambo mazuri ambazo baba zao walizifanya. Niliwahi kushangaa mtoto mmoja wa Yonathan aliyemsaidia Daudi wakati wa Sauli, eti anaitwa ikulu kwa sababu ya baba yake. Anaambiwa njoo, anapewa jina kwa sababu ya baba yake. Uovu unaweza ukafunga mlango wa watoto wako wasivuke, wasiende mbele. Kabla hujatenda dhambi, fikiria kwanza kwa habari ya uzao wako. Kabla hujafanya uasi wowote duniani, fikiria kwanza kwa habari ya uzao wako. Pengine wewe umetosheka na maisha, lakini angalia, usiache machozi nyuma yako. Unapokuwa unawekeza kwenye dhambi fulani, kwenye uovu fulani, hakikisha kwanza kwamba umemhakikishia Mungu kwamba mimi sitozaa, sitokuwa na uzao. Tumeona watu wengi wanalia mjini, wanalia mashambani, hawana hatia, baba zao walitenda dhambi, leo wanalia, wanapeana mikono wapate chakula. Samueli wa pili ile sura ya 11, jana nilikusomea kwa habari ya dhambi moja ambayo Mfalme Daudi aliitenda, dhambi ya kuzini na mke wa mtu. Yule mwanajeshi alikuwa anaitwa Uria. Alipomwona kwamba ni mzuri, alienda akamwita mtu, nenda kaniletea huyo mke. Akaletewa, akalala naye. Angalia, dhambi ni moja, matokeo ni mengi, maovu ni mengi. Alizini mara moja, angalia madhara ambayo yalitokana na kuzini kwake mara moja. Dhara la kwanza, yule mwanamke alibeba mimba, ikawa ni aibu kwa mfalme. Mwisho wa kila ubaya huwa ni aibu. Mwisho wa kila ubaya huwa ni aibu. Moyo wa Daudi unaugua, anasema kanileteeni Uria kule vitani. Yaani mwanajeshi aache vita akamsikilize mfalme. Anamwambia sikia, alo, unajua wewe inatakiwa ukaonane na familia. You just go and enjoy with your wife. Uria anasema haiwezekani, nimewacha wanajeshi wenzangu kule vitani, alafu mimi nikalale na mke wangu, haiwezekani. Biblia inasema akalala mlangoni pa mlinzi. Alipomwona asubuhi akamdanganya kwa pombe, kwa sababu pombe ni kitu ambacho watu wanapewa wasahau majukumu yao. Na kama uko hapo umewahi kunywa pombe na unaendelea kunywa pombe, na kuombea kwa jina la Yesu uache. Anaambiwa, Biblia inasema akamlewesha, bado hata alipolewa hakwenda kulala na mke wake. Akasema okay, sawa. Anamwambia jemedari wa vita, captain wa vita, anamwambia huyu Uria mpange mbele ya kikosi kikali ili apigwe afe. Ni kweli Uria alipangwa kwenye kikosi kikali akafa vitani.
Kwa hiyo jambo la pili alilolifanya, murder. He committed a murder. Dhambi ya pili. Kutoka kwenye dhambi moja, uovu wa pili unatokea, murder. Angalia baada ya kuasi Biblia inasemaje? Nabii Nathan akatumwa kwa Daudi akamwambia kulikuwepo na mtu mmoja, kulikuwepo na mji mmoja wenye watu wawili. Mtu mmoja alikuwa ni tajiri sana, ana ng'ombe na kondoo wengi, lakini huyu mwingine alikuwa na kondoo mmoja. Alafu akatokea mnyang'anyi, eti anaenda kwa yule yule mwenye kondoo mmoja, anamchukua yule kondoo ambaye alifanyika ni binti kwake, kila wakati anamweka kifuani pake, eti ndo anamnyang'anya. Daudi bila kujua anasema, ni nani huyo? Maana anastahili kufa. Tena baada ya kufa anastahili kumlipa mara nne. Nathan anamwambia, ndugu yangu ni wewe. Ndio utakuja kuelewa huo msemo wa Waswahili, don't judge a book by its cover. Yule mtoto ambaye alitokea baada ya Daudi kulala na yule mwanamke mara ya kwanza akafa. Kwa nini alikufa? Nathan alimwambia kwa sababu umetenda haya. Kwenye Samueli wa pili 13 mstari wa 10 anasema upanga hautaondoka nyumbani mwako. Dhambi ni moja, brother and sister, lakini anaambiwa jambo la tatu la ajabu, upanga hautaondoka kwenye familia yako. Upanga ukaanza kufanya kazi, yule mtoto akafa. Yule mtoto akafa, upanga umeanza kufanya kazi. Hajakaa vizuri. Nilikwambia jana kwa habari ya Amnon na Tamari. Upanga bado unatembea. Amnon analala na dada yake, upanga unatembea. Dhambi ni moja, uovu unaenea kwenye familia. Kwa nini? Mungu alimwambia nitaondosha uovu kwenye familia yako. Biblia ya Kiingereza inasema I will rise iniquities in your generation. Kilichotokea nini? Kaka yake na Tamari inapita kwenye familia. Haijaishia hapo. Daudi akamzaa Suleimani. Suleimani ni mtoto wake wa damu kabisa. Suleimani akamwambia baba yake, ulizini na mtu mmoja, wewe ni mzembe. Akalala na wanawake 1000. Ratio ya 1 to 2000 ndio sijawahi kuelewa. Huo ni uovu unatembea kwenye familia. Angalia, ndani ya familia ya Suleiman anatokea mtu anaitwa Rehoboam na Yeroboam. Rehoboam na Yeroboam. Upanga ukatembea kwenye familia mpaka akagawanya ufalme. Uovu mmoja unakula familia nzima, unatafuna generation nzima. Na alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wewe sio kwamba usijisaulishe kwamba Daudi alikuwa ndo ameimba Zaburi. Ni mtu ambaye akisimama anasifu. Usije ukajisaulisha. Usije ukajisaulisha kwamba ndo aliugusa moyo wa Mungu kwa sifa na kuomba. Lakini angalia, upanga haukuondoka kwenye familia yake. Why? Mlango umetokea wapi? Kwenye dhambi moja. Kwenye dhambi moja. Ngoja nikupe mfano wa pili kwenye familia ya mzee Tera. Ukianza kusoma kwenye Mwanzo 11 utaona habari za mzee Tera, namna ambavyo alitoka kwenye nchi ya Uru ya Wakaldayo, akawaambia watoto wake, twendeni nchi inayoitwa Kanaani. Twendeni nchi inayoitwa Kanaani. Maandiko yanasema walipofika Harani wakaweka kambi. Hawakufika Kanaani yao, waliishia Harani na wakakaa huko mpaka akafa huko. Ndani ya familia ya Tera alikuwa mtu anaitwa Abraham, alikuwa mtu anaitwa Nahori, alikuwa mtu anaitwa Harani. Harani akafa kabla ya baba yake. Maana yake kuna nafsi ya mauti Tunaelewana watumishi wa Bwana, eh? Tunaelewana vizuri. Generational curse. Generational curse. Adui akamzuia mzee Tera, akamchelewesha kufika Kanaani yake mpaka anakufa. Anakufa Harani, lakini Harani sio lengo lake. Roho ya kucheleweshwa. Okay, how this spirit of delay applied to his family. Roho ya kuchelewa ikatoka kwa mzee Tera ikaingia kwenye familia ya Abraham, ikakimbilia kwenye tumbo la Sarai, akachelewa kumpata mtoto. Alipata mtoto akiwa na miaka 90. Roho ya kuchelewa ikatoka kwa Sarai ikaingia kwenye familia ya Isaka. Rebeka akachelewa kumpata mtoto mpaka Isaka alipofunga na kuomba. Do you see? Yoshua 24 mstari wa 2 anatuambia miungu iliyokuwa inaabudiwa ng'ambo ya pili na huyo Tera. Dhambi ya kuto kumtaka Mungu ilifanya roho ya mauti ikae kwenye nyumba yake, ilifanya roho ya kucheleweshwa ikae kwenye nyumba yake, ilifanya roho ya utasa ikae kwenye nyumba yake. Haijaishia hapo. Unajua kiuhalisia mtoto wa kwanza wa Ibrahim kutoka kwenye viuno alikuwa ni Ishmael. Baadaye akatokea mtu mmoja anaitwa Isaka. Ishmael hakupewa thamani kwenye familia. Abraham anamfukuza Ishmael. Biblia inasema akapotelea jangwani mpaka inafika mahali mama yake ndo analia, malaika akaja kutibua kisima jangwani ili anywe aishi. Isaka ambaye kiuhalisia ni mtoto wa pili ndo anapewa thamani. What goes around comes around. Kwenye familia ya Isaka akazaliwa Esau na Yakobo. Mkubwa ni Esau. Esau akapoteza maana mpaka akauza uzaliwa wake wa kwanza. Aliyebarikiwa ni mzaliwa mdogo anaitwa Yakobo. Kila mtu atavuna alichokipanda. Kwenye familia ya Yakobo kulikuwa na wana 12. Kaangalia firstborn Reuben kama amepewa nafasi. Reuben hakupewa nafasi. Kunatokea tu tukio fulani linamfanya mtu apoteze qualification za kusimama. Eti tu kwa siku moja baba yake amesafiri, anamkimbilia mama yake, akazini na mke wa baba yake, anapoteza qualification za kuwa mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema wakati Yakobo anagawa baraka akamwambia, wewe ni limbuko la ujana wangu. Maana yake wewe ungetakiwa uwe kiongozi kwenye familia, lakini kwa sababu umevuka mpaka kama maji, basi umepoteza ukuu. Wakina Yuda ni mzaliwa wa nne kama sijakosea, eti ndo anabeba neema ya ufalme. Yusufu anabeba neema ya uzaliwa wa kwanza. Hili jambo limeanzia wapi? Chimbuko lake ni nini? Maana yake ni dhambi iliyofanyika, iliyotendeka. Wazaliwa wote wa kwanza walionekana kama hawafai. Ndani ya familia ya Yusufu, Yusufu akamzaa Manase na Efraim. Siku baba yake anagawa baraka akasema, akaweka mkono wa kushoto kwa Efraim, mkono wa kulia kwa mkono wa kushoto kwa Manase, mkono wa kulia kwa Efraim. Baba yake Yusufu anasema, baba umekosea. Akamwambia, no, sijakosea, ni kwamba hivi ndio tulivyo kwenye familia, hakuna mzaliwa wa kwanza aliyetawala. Kwa hiyo anasema huyu Efraim sijakosea, ndo atakuwa mkuu, ndo atakuwa taifa kubwa. Lakini kiuhalisia anatakiwa amiliki Manase. Dhambi moja inawadisqualify wazaliwa wa kwanza. Brother, ulishawahi kufikiria kwamba Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo 13 mstari ule wa pili anasema naye Ibrahim alikuwa tajiri wa mifugo, wa dhahabu na fedha. Na usije ukasahau huyu Ibrahim ndo alikuwa na jeshi ambalo lilipigana na majeshi matano, alafu lile jeshi likamwokoa ndugu yake Lutu. Kwa hiyo maana yake ni tajiri. Ukiingia kwa Ibrahim umeingia kwa tajiri. Na Biblia inatuambia sisi ni warithi wa imani sawasawa na Ibrahim. Kwa hiyo maana yake unaposema mimi ni mtumishi wa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, jambo la kwanza rohoni wewe ni tajiri. Lakini Ngoja nikuonyeshe jambo la ajabu. Isaka kwenye mstari wa mlango ule wa 26 kitabu cha Mwanzo alilia njaa mpaka anakimbilia Misri. Na ni mtoto wa mfalme. Ningekutana naye ningemwambia, Isaka, hizo mali za baba yako ziko wapi? Angekwambia hata mimi sijui. Umeacha ufalme wa baba yako unakimbia, unaenda Misri, hata mimi sijui. Hakuna kitu kilichoniumiza kama nilivyoangalia habari za Esau na Yakobo. Esau anaingia kwa Yakobo tena kwa ujasiri, anamwambia naomba chakula nile, dengu, chakula cha dengu. Kaka yake anamwambia nilikuwa nakusubiria hapa hapa, kwanza niuzie uzaliwa wako wa kwanza. Anasema yanifaa nini? Huyu ni mtoto ambaye ni mjukuu wa mtu ambaye Biblia inasema ni tajiri wa dhahabu, fedha na mifugo. Analia njaa kwa sababu ya siku moja. Sio kwamba anaomba mtaji, anaomba chakula cha mlo mmoja. Huu maskini umetokea wapi? Wakati tunaambiwa Ibrahim ni tajiri, huu maskini umetokea wapi? Generational curse and iniquities. Ni kweli anasoma, lakini kwenye hii generation hakuna mtu atakayeinuka. Haujawahi kukutana na wasomi, lakini anakunywa pombe, anabebwa na vijana ambao hawakusoma. Kampani yake sio wasomi wenzake, ni wale vijana wa mtaani wanaovuta sigara, wanaovuta bangi, wanaokunywa pombe, ndio kampani yake, na ni msomi. Haujawahi kumkuta mtu ana degree zake, ana masters yake, ana uprofesa wake, lakini angalia hajajenga. Kwenye hii familia sio kwamba tumewanyima kusoma, nendeni tu, lakini kujenga hautojenga, kufuga hautofuga, kumiliki biashara hautomiliki. Na kuombea katika jina la Yesu. Haijalishi kuna kitu gani kimesimama kwenye familia, kwa maombi haya ya siku ya leo, lazima Bwana atutoe mahali moja kwenda mahali pengine. Lazima Bwana atutoe kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. If you believe, say amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Ningekuwa na muda mwingi ningekufundisha baadhi ya familia kwenye taifa la Israeli ambao walikuwa wamefungwa na roho ya dhambi iliyofanyika kwenye asili yao. Ningekufundisha kwa habari ya familia ya Lawi ambaye alikuwa ni kuhani, lakini hasira na ghadhabu zilikuwa juu yake. Musa anatokea kwenye familia ya Lawi kwa sababu ya dhambi ya hasira na ghadhabu. Musa hakuwahi kuona Kanaani, japo yeye ndo alihangaika na wana wa Israeli from the beginning to the end, ila alionyeshwa pale ndo Kanaani hautoingia. Kwa nini? Ghadhabu ilimfanya apige mwamba mara mbili, akasema, je, tuwape maji? Musa, wewe na nani? Wakati Mungu alimwambia kauambie mwamba utoe maji, wape wana wa Israeli. Yeye anaenda anapiga mwamba mara ya kwanza, mara ya pili, alafu anageukia wana wa Israeli anasema, je, tuwape maji? Maana yake anawaambia you bogus, hamna hata maana nyie, sijui ni wanyime tu alafu mfe hapa hapa. Brother, ningekwambia, nikienda deep zaidi ningekwambia ulishawahi kumuona mfalme aliyetokea kwenye kabila la Reuben? The answer is no. Why? Aliuza kwa dhambi moja. Kwa dhambi moja. Mungu aturehemu katika jina la Yesu. Mungu aturehemu katika jina la Yesu. If you think the battle is over, go and sleep. Kama unafikiri vita vyako vimeisha, nenda kalale brother, nenda kalale sister. One day niliomba na kufunga siku 40, nafunga kwa ajili ya familia, sijajibiwa chochote, na mimi ni mtumishi, sikusikia chochote. Naona tu mambo haya hayaeleweki kwenye familia, nasema ngoja nikatafute ni nini kimejificha. Siku moja nikiwa naomba usiku wa manane, nikaona familia yangu nzima imechukuliwa, alafu ikatengewa shimo, alafu akafunga lile shimo. Kwa hiyo wote pamoja na utumishi wangu nipo kwenye by revelation. Kwenye yale maono nikasema Malaika alishuka akaondoa jiwe ambalo lilikuwa limemzuia Yesu kufufuka. Naomba yule malaika ashuke aniondoe na familia yangu na mali yangu na mali za familia kwenye hili shimo. Ndio nikaona nuru imekuja kwenye shimo, tukatoka humo. Hivi nisingekuwa na commitment ya maombi, ningehubiri injili brother, lakini bado niko shimoni. Ndio maana Paulo anasema nisiwe ni mtu wa kuhubiri alafu nikakataliwa, nisiwe ni mtu wa kufanya huduma alafu nikakataliwa, nisiwe ni mtu wa kusoma alafu nikakataliwa, nisiwe ni mtu mwenye akili lakini nikawa sina maana kwenye taifa. Taifa linatutegemea, taifa linatusubiri. Ndio maana tuko hapa. Hauko hapa kibahati mbaya. Moja ya kitu ambacho huwa nakiamini, sipo Tanzania kibahati mbaya. Moja ya kitu ambacho nataka nikuaminishe, haijalishi mpaka leo matokeo yako yakoje, maisha yako yakoje, hauko hapa kibahati mbaya. Usingekuwa na kusudi, usingekuwa hapa. When it comes to the point of prayer, you have to pray with all your power, with all your commitment. Ulishawahi kufikiria Timotheo anamtumikia Mungu lakini anamwiba? Anamwiba. Paulo anamtumikia Mungu lakini kwenye Warumi 7 mstari wa 8 na kuendelea utaona anasema lile ninalolipenda silifanyi, lile ambalo nasilipendi ndio nalifanya. Anakuja anasema kwa sababu ya ile dhambi kali. Kumbe ameokoka lakini kuna dhambi inakaa ndani yake. Generational curse. Moja ya kitu ambacho dhambi huwa inaleta kwenye maisha ni generational curse. Ukiona kwenye familia bibi yako alikufa kwa kisukari, mama yako alikufa kwa kisukari, na wewe unahisi dalili za kisukari, huwa sio ugonjwa. That is not a disease. That is a spirit. Ukiona kwenye nafasi uliopo aliyetangulia alikuwa na maisha fulani, na wewe leo ukiangalia unaelekea humo humo, that is not a weakness, that is a spirit. That is a spirit. Naomba nikupe point namba 2, dhara lingine la pili, second impact. Dhambi ni zuio la hatua za mtu kiroho na kimaisha. Dhambi ni zuio la mtu la hatua za mtu kiroho na kimaisha. Ile Waebrania jana nimekusomea, Waebrania ile 12 mstari wa kwanza, na maandiko matakatifu yanatuambia hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. We are in the world of competition. Wakati wa Daniel, Biblia inasema walionekana bora mara 10 zaidi. Kwa nini? Walikuwa kwenye competition. Kwenye huduma tupo kwenye competition. Kwenye taaluma kwenye competition. Kiuchumi competition. Kimaisha competition. Lakini jambo la ajabu ambalo utaliona hapa, Biblia inasema anasema basi kwa kuwa tunazungukwa na wingu la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Maana yake kiroho, dhambi anayofanya mtu ni sawa na mzigo utakaomzinga kupiga hatua. Dhambi ile ya siri ambayo unaifanya ndio inayokuzinga. Kwenye huduma hii nimekutana na watu wengi sana, wenye taaluma nyingi sana, wenye nafasi nyingi sana, wenye biashara kubwa sana, lakini angalia, kuna mtu anakuambia kila nikitaka kupiga hatua, kwa mfano, anapoelekea kwenye mitihani ndo anaota anazini na watu. Ulishawahi kufikiria kwa nini? Anapoelekea kwenye mitihani yake ndo spirit na ile hamu ya masturbation inaingia ndani yake.
Ulishawahi kufikiria kwa nini? Wakati ambao ndo anaelekea kwenye mpaka wa kwenda hatua nyingine, ndo anajikuta ana hamu ya dhambi kuliko kawaida. Na angalia matokeo ya hilo jambo, utajikuta uko pale pale, hausogei. Kwa nini hausogei? Ile dhambi unayoifanya inakuvuta, inakuvuta urudi kwenye hii position. Where are you going? Tumezoea wewe ni wetu, hautovuka uende mbali, utabaki hapa hapa. Dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, kabla haujavuka unaona huu ni mlango wangu wa kutokea, ndio unaamka, watu wanaibuka, wanakutengenezea mazingira ya dhambi. Why? Dhambi ina tabia ya kumzuia mtu. Dhambi ni kama ukuta rohoni, kwa sababu kwenye kitabu cha Isaya anasema dhambi zenu zimewafarakanisha. Maana yake dhambi zimetengeneza ukuta, zimetengeneza bonde kubwa, hata huwezi kuona utukufu wa Bwana, hata huwezi kuona muujiza wako unakuja, hata huwezi kuona huo uponyaji, hata huwezi kuona hiyo level ya maisha, hata familia haijasogea, maana wewe ni lango la familia, umezuiliwa kwenye dhambi ya zinaa. Kila wakati ukitaka kuombea uchumi wa familia yako, wakikuambia wanasogea mbele, ndio una tamaa, tamaa zinawaka ndani yako. Na kuombea katika jina la Yesu, ninakuombea kuanzia leo, hiyo tamaa haitoinuka na hiyo dhambi haitokufunga tena. Lazima tupige hatua katika jina la Yesu, lazima tuende mbele katika jina la Yesu, lazima tuvuke ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Sema amen, amen, amen. Ile dhambi itukingayo kwa wepesi. Kumbe njia rahisi ya adui kumzinga mtu, kitu kirahisi cha adui kuleta kwa mtu alafu eti kile kitu kimzuie ni dhambi. Kuna watu ambao labda isingekuwa ni zinaa, wangekuwa ni watu wakubwa sana kwenye huduma zao. Labda isingekuwa ni dhambi ya uvivu, dhambi ya uasherati, dhambi ya umbea, wangefika mbali sana, lakini ile dhambi imetuzinga. Ulishawahi kufikiria huku nje unamwona mtu, mbona he is very powerful minister, mbona huyo mtu tukikaa naye tu kidogo anavuka, lakini kwa nini havuki? Mbona huyu mtu hana shida, mbona huyu hatumuonaje akiwa na wadada? Kumbe roho ya masturbation imemzuia pale pale. Na ile dhambi itukingayo kwa wepesi. Pointi namba 3 ambao huwa dhambi inafanya, dhambi inashusha thamani ya mtu. Dhambi inashusha thamani ya mtu. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Adam, namna ambavyo alipoteza thamani ya kuishi Eden. Eti leo Adam anatupwa kwenye ardhi yenye michongoma, wakati ni mtu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Leo anaruhusiwa akachomwe na michongoma huko nje kwa sababu ya dhambi. Luka 15 mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu alikuwa anatoa mfano wa mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu yangu ya mali. Baba yake akampa sehemu ya mali. Alafu Biblia inasema baada ya siku nyingi akakusanya vilivyo vya kwake, akaondoka akaenda nchi ya mbali. Bora hata Biblia ikutuambia ni nchi gani, maana watu wengi tungekwepa kwenda kwenye hiyo nchi. Anasema alipokuwa kwenye ile nchi alitumia fedha zote, mali zote kwa uasherati, adultery and fornication. Alafu kupitia hiyo roho ya uasherati, Biblia inasema akatapanya mali zote. Alafu baada ya kutapanya akapata kushikamana na mwenyeji mmoja wa mji, akampeleke akalishe kundi la nguruwe. From the royal family to the farm of pigs. Dhambi ina tabia ya kushusha thamani ya mtu. Alikula chakula cha nguruwe wakati baba yake ni mfalme, ni tajiri. Alijishibisha chakula cha nguruwe. Hivi unamfahamu nguruwe? Lakini sio naleta msamiati, si unamfahamu nguruwe? Alikula sahani moja na nguruwe.
Kilichomfanya aende kule ni nini? Dhambi. Adui ametufukuza kwenye familia za kifalme, tupo dhambini. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ibilisi hakupendi. Usije ukajifariji kwamba anakupenda, hakupendi. Mwivi haji ila kwa kuiba, kuchinja na kuharibu. Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10. Anytime you see Satan is coming nearby you, kemea brother na ukimbie, kwa sababu hajawahi kuwa rafiki wa mtu yeyote duniani. Mtu mwovu anaposogea kwako anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Mtu mmoja tu ndo alitupenda upeo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio maana anasema anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwenye elimu wawe na uzima, wawe nao tele. Kwenye huduma wawe na uzima, wawe nao tele. Kwenye biashara wawe na uzima, wawe nao tele. Kwenye familia zao wawe na uzima, wawe nao tele. Kwenye maisha yao wawe na uzima, wawe nao tele. Na kuombea huo uzima katika jina la Yesu. Hebu sema mimi ni wa thamani katika jina la Yesu. Jambo la nne nimesemaje? Ni pointi namba ngapi? Namba 3. Dhambi hushusha thamani ya mtu. Lakini point namba 4, nataka leo tuombe. Nimeambiwa namaliza dakika 20, yaani namaliza tu dakika 5 hapa kufundisha. Tunaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi. We are about to pray. Dhambi huondoa kibali cha mtu. Point namba 5. Dhambi huondoa kibali cha mtu. Dhambi ni sumu ya kibali ndani ya mtu. Wakati wowote unapokimbilia dhambi, ujue unakimbilia sumu ya kibali chako. Kibali chako ni ukuu wako. Kibali chako ni jina lako. Ndio maana maandiko yanasema heri kuchagua jina jema kuliko marijani. Dhambi ina tabia ya kuchafua cheo cha mtu. Dhambi ni sumu ya kibali na ukuu ndani ya mtu. Wakati wowote ambao unaingia dhambini, ujue unaagana na ukuu. Wakati wowote ambao unashikamana na watu wenye dhambi, ujue ndio unaaga ukuu wako. Wakati wowote ambao adui anakupa shauku ya dhambi, ujue ndio anakupa sumu ya kuua kibali chako. Dhambi ina tabia ya kuharibu kibali cha mtu. Samsoni alikubaliwa, lakini muangalie baada ya dhambi, nani alimkubali kipofu? Biblia inasema angalia, aliwekwa gerezani apete ngano. Brother, Biblia ngano, ukiona mtu anapeta ngano ni ishara ya udhalilishaji kwa mwanaume, kwa sababu ni kazi ya watumwa na watoto na wanawake. Ndio maana malaika alistaajabu kumkuta Gideoni akiwa chini ya pango anapeta ngano. Anamwambia Gideoni, no, wewe ni mtu mkuu. Nani atakutaka ikiwa macho yako yametobolewa? Aisema, nikwambie kweli, atakuacha wewe jamaa, kama kesho atakukuta wewe ni chongo, hauna macho. No, no full stop, mkataba umeishia hapo hapo. Kesho yule dada akikukuta hauna macho, anakuacha. Kwa nini? Kibali kimeondoka. Ili uendelee kutunza kibali, lazima uhakikishe unakaa uweponi mwa Bwana. Sawa sawa na Mithali ile sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema shike sheria yangu usiku na mchana, maana ndipo nitakapokupa kibali machoni pangu na machoni pa watu. Nitakupa kibali na akili njema. Kibali huwa kinatokana na utakatifu. Ikifika mahali Mungu hamtaki Adam kwenye bustani ya Eden, ujue Adam amefikia pointi ya juu sana ya kukataliwa. Kwa maneno marahisi, dhambi ni lango la roho ya kukataliwa.
You with me? Uko pamoja na mimi? Lakini andika point namba 5. Kuna impact nyingi hapa, nimekugusia tu. Dhambi ni adui wa Roho Mtakatifu ndani yako. Dhambi ni adui wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ashaitwa Roho Mtakatifu, alafu unategemea akae ndani yako ukiwa na dhambi. Dhambi ni adui wa Roho Mtakatifu ndani yako. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 16 hadi 19. Au hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema kwenye ile Warumi 6 ya kwamba wala viungo vyenu msitoe kwenye dhambi, bali mtoe kuwa ni viungo vitakatifu. Warumi 12 mstari wa kwanza anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kupendeza mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe ni kafara ya kwanza, wewe ni dhabihu ya kwanza, wewe ni sadaka ya kwanza. Unapotumika kwa Bwana, wewe ni sadaka ya kwanza. Ndio maana kuna sadaka ya muda, kuna sadaka ya mali na kuna sadaka ya mwili wako. Lakini ukitaka kufarakana na Roho wa Bwana, lazima uingie dhambini. Ngoja nirudi kwa Samsoni. Samsoni akaingia kwa mwanamke akalala naye, alafu akasema nitaondoka kama siku zote. Alafu Biblia inasema hakujua Roho ameshamwacha. Sababu ya kumwacha nini? Hawezi akakushuhudia unafanya dhambi ya uzinzi. Hawezi kukushuhudia dada unapiga umbea. Kuna viwango tunavitamani tutembee na Roho Mtakatifu. Lazima tuwe maadui wa dhambi. Lazima tuwe ni maadui wa mwili na tamaa zake. Nasikia ndani yangu tuombe kidogo, tuombe kidogo. Sema, e Bwana Yesu, katika jina la Yesu, ni kweli e Bwana, kama ungehesabu maovu ni nani angesimama? Kwako kuna rehema, kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. E Bwana Yesu, nasogea kwako, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba usamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote nilioufanya kwa kujua na kwa kutokujua. E Yesu, nisamehe, maana yamkini nimeharibu hadi uzao wangu kwa tamaa ya siku moja, kwa dhambi ya siku moja. Yesu, naomba unirehemu. Yesu, naomba unisamehe. Ninaita damu yako Bwana ikanisafishe, ikanitakase. Pengine mimi sio mkamilifu, lakini naomba hiyo damu yako ikanikamilishe katika jina la Yesu. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Agenda ya kwanza, agenda ya kwanza, agenda ya kwanza, mwombe Bwana rehema kwa ajili ya kila dhambi na kila uasi ambao umeshambulia lango la uzao wa kwenu. Hilo ni jambo la kwanza, dhambi zilizoshambulia uzao wa kwenu. Lakini jambo la pili, hakikisha unamwomba Bwana rehema zake ziwe juu yako wewe binafsi, mahali ambapo yamkini adui alipata uhalali wa kukutesa na akapanda mbegu ya uasi kwenye maisha yako. Na sio wewe tu, kuna mahali amesema hata na uzao wako utateseka. Mwambie Bwana, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Alafu jambo la tatu, jiweke wakfu kwa Bwana. Mwambie leo, mwambie leo nimejitoa kwako. Ingia kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mashelia basoko talika baladaya ratosia manda rabashala talibo robo bobo. I need to see somebody's praying. I need to see somebody is humble before God. Repent your sin. Mesheni boza baba baba baba. Marabazia manda rabashekete ropo korianda rabasakataya rabababa shalababa rika ya ndio kaka yangu tu, usiogope. Yesu ni wa rehema, anakuita Ndio.
Wamehudumiwa, lakini Mungu anataka wainue zaidi. Nimemwona mtu anapaa kama tai, lakini adui anawinda mbawa zake. Moja, mbili, kutokea hapa watu watainuka, watumishi wakubwa watainuka, mabinti kwa wanaume. Ewe uliye na nguvu ya kupaa kama tai, alafu adui amekufunga mahali, amefunga mbawa zako, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, by fire, by fire, by fire. Hiyo nyota ya kupaa kama tai kwenye taifa la Tanzania, by fire, by fire, by fire. Umekaa sana hapo, haujui sababu, kumbe amekamata hatua zako. Ninakutenga na hiyo kamba, ndiyo, kwa jina la Yesu. Uwepo wa Bwana uko mahali hapo, ndio unashuka kwako saa hii kama radi ya moto, kama radi ya moto, kama radi ya moto, kama radi ya moto. Haizuiliki, ndio, haizuiliki, haivumiliki. Hii hapo, hii hapo, hii hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hicho kipawa kiinuke zaidi, kiinuke zaidi ya hapo, in the name of Jesus. Hautozuiliwa usiku wala mchana, hautocheleweshwa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Pe Yesu makofi mengi na vigelegele. Kesho tutakuwa na muda mwingi wa maombi. Kwa hiyo jitahidi tu kwamba uwahi na Mungu akubariki. Pata nafasi ukae katika uwepo wa Bwana. Niambiwa niombee bahasha za sadaka siku ya kesho. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante, wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa kutulisha, asante kwa neno la uzima. Baba aliye hai, tutakuja kwako kwa njia ya sadaka. Naomba Mungu katakabali, takasa bahasha hizi zikawe na nguvu ya kimadhabahu. Yote atakayepokea na kuweka sadaka yake, Mungu naomba ukamhudumie na kumpa neema. Ni katika jina la Yesu.